Madam Jacqueline. Hao ni walimu wa play group. Madam Jacqueline, Madam Mercy, ningependa kuwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya kwa hao wanafunzi wa Merissah. Actually you are doing a very nice job. Wazazi, ni ukweli ama ni uongo? Ukweli ama ni uongo? Nani mtoto wako ako play group? Ni nani ako na mzazi mtoto play group? Na kama hakika uko na mtoto play group na unaona vizuri sana, Madam Jacqueline, Madam Mercy is doing a good job to your daughter, to your son. Please come and say something to Teacher Jacqueline, to Teacher Mercy. Karibuni wazazi. Mtu wa picha, mtu wa picha. Kama unaona vizuri sana na ni haraka, nitakata hii chapter please. Wazazi wa play group, if Teacher Jacqueline is doing something great, please do something. If Teacher Mercy is doing something, thank you Mama Steve. Ameona kazi nzuri ya mtoto wake. Thank you Mama Steve. Wow. Wow, Mama Kyle, thank you very much. Hey, Mama Kyle, thank you very much. Hey, thank you very much. Oh, wow, very wonderful. Naona wazazi vizuri sana. Cameraman, kila picha ya kila mzazi. Kila picha ya kila mzazi. Very good. Ni wazazi wa play group. Wazazi wa play group. Wazazi wa play group wameisha.
Yeah.
Very good. Wow. Wazazi wa play group mko wapi?
Wanaendelea na kufika.
Wow, wow. Nice job.
Wazazi waharakishe kidogo.
Tuharakisheni. Kama unajua mwanafunzi uko na mtoto mbele, please, hatutaki mtoto wako aangushwe. Pokea mtoto wako. Kama unajua mtoto wako ako mbele, please mchukue. MC ameongea mambo na madhabahu. Please chukua mtoto wako. Very good. Wow.
Wow, wow. Nafikiri hakuna mzazi mwingine wa playgroup amesalia hapo.
Mwalimu wa PP1, Madam Dorcas, PP1 Madam Dorcas, songea mbele haraka haraka. Afuatwe na mwalimu wa PP2. Ndio muone maajabu ya Musa mahali hapa. Hey, Mama Beba, wazazi wa PP2. Madam Dorcas, please hurry up.
Wakiitwa please unafanya kwa haraka sana. Na mkumbuke tuko TikTok live, tuko YouTube live. Etoka indo nenge mwalimu.
Huyo ni mwalimu wa PP1.
Wow.
Madam Dorcas, thank you for your good job. May God bless you so much.
Asante.
Nani mwingine anaweza kuwa ameplan kumpongeza Madam Dorcas? Wazazi wa PP1 or any other parent, mko wapi?
Mwalimu wa PP1.
Kwa haraka.
Thank you.
Very good. Mwingine? Very good, Mama June.
Wazazi wa PP1.
Mwingine? Wow, Mama Mose.
Thank you.
Thank you. Thank you. Nani mwingine? Wazazi mnaenda, si ndio?
Tuko PP2. Haya, mzazi wa PP2 please, kama unaona mwalimu ambaye anasomesha mtoto wako please kuja hapa umpe mkono wa kumwambia asante. Asante.
Vizuri. PP2. PP2, teacher PP2, Teacher Joyce.
Oh, huyu ni PP1, PP2.
PP2, Teacher Joyce. PP2, Teacher Joyce. PP2. Wazazi wa PP2, please.
PP2. Nafikiri mnamuona Shafika.
Wazazi wa PP2, mpo. Mpo. Haya, sawa. Nitakata. Nitakata. Tuokoeni muda. Please, tuokoeni muda.
Inaitwa PP2. Yeah. So ilikuwa ifikia hapo. Yeah. Kama uko karibu na chupa ambayo ni ya soda, kuna chupa kama 4 zinakosekana please. Kama kuna chupa iko karibu, mtoto, kama uko na chupa ya soda iko karibu na wewe, hebu nipe. Nipe hiyo chupa, nipe hiyo chupa ya soda. Kama uko na hiyo chupa ama iko hapo chini ya kiti yako, angalia na upeane.
Yes, yes. Vizuri. Madam Joyce, aya. Kweli ilikuwa ifike hapo. Yes. Hey. Leo kweli mmejipanga. Acha nione. Ehe. Ehe, Mama Declan na familia yake yote kuja kuzawadi mwalimu. Leo ilikuwa siku yake. Wow.
PP2, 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 PP, PP, PP2.
PP2. PP2. PP2. PP2. PP2. Mwalimu wenu anaitwa teacher.
J.
Teacher. Teacher.
J.
Teacher.
J.
Mnampenda?
Yeah.
Mnampenda kweli?
Yeah.
Yenu? Mwalimu grade 1. Mwalimu grade 1. Teacher grade 1. Teacher grade 1, please. Hey. Leo ni leo, kweli uongo?
Kweli kabisa.
Hey. Wazazi wa PP1, usijaribu kuenda, hatujamaliza kipindi cha maombi bado. Kipindi cha maombi bado. After award tutaingia maombi. Tupeane certificate then tuende nyumbani. Ehe, ndio hiyo. Teacher P grade 1, teacher grade 1, please.
Madam mrembo sana, naitwa Teacher Miriam. Anapendeza apendezi?
Anapendeza.
Anapendeza apendezi?
Namuona na rasta kwa mgongo.
Pendeza.
Anapendeza. Ningependa nione vile anapendeza. Wazazi mnaona huo?
Vizuri sana. Mwalimu anapea mwalimu zawadi kwa sababu ya kumfunzia mtoto wake vizuri.
Aha.
Very nice. Wow, Teacher Joyce.
What? PP2 class teacher, please. Can I call for you a cup?
Uba, uba.
Basi ndio. Sawa basi. PP grade 1, grade 1.
Anyone?
Grade 1 please. Nakumbuka last time yeye ndiye alibeba mingi hapa.
Ndio hiyo.
Ndiye huyo sasa amerudi tena kwa uwanja.
Hebu tuone leo wazazi wa grade 1 and any other parents.
Hebu tuone leo.
Ndio hao.
Alijaribu kuamsha wazazi karibu wote hapa last time. Hebu nione leo. Mzazi wa grade 1, mtoto wako anasomeshwa na huyo mrembo wako hapo. Huyo mwalimu. Jamani, sikuje mpe mkono wa kusema asante. Sema asante.
Asante.
Wow. Wazazi wa grade 1.
Niko karibu kufunga. Sawa sawa, tuketi, tuketi, tuketi. Ala, hapana, tuketi, tuketi, tuketi.
Aketini.
Si tuketi ni. Wacha nikuambie ni nini ameletewa.
Wow, tuketi.
Wacha nikuambie.
Sawa.
Ameletewa kiatu iko na dhahabu.
Haya, tukae chini wazazi. Tukae chini wazazi. Tubakishe wazazi wa grade 1. Tunyamaze, tunyamaze. Teacher Alex. Teacher Alex. Teacher Alex, kuna mzazi ako na zawadi yako hapa.
Hao ni wazazi wa grade 1 wanaendelea na kupeana zawadi.
Hawa ni wazazi wa grade 1. Woo! Na Miriam kweli. Ukweli. Tena uba. Teacher Miriam, tena uba. Ehe. Teacher Alex, kuna mzazi ako na zawadi yako hapa na Teacher Miriam na atakimbia job. Naomba ujongee mbele mpokee. Woo! Ndio hiyo.
Teacher Miriam utanipea hiyo secret ama hiyo system.
Uba Star.
Wazazi, habari zenu? Kwa majina ni Geoffrey. Mimi ni mzazi wa grade 1.
Aha.
So mtoto wangu amekuwa na shida ya time.
Aha.
Time anaangalianga hivi, ananiambia baba nimechelewa hata kama ni saa 10.
Ndio hiyo sasa.
So nimekuwa na shida sana na hao walimu wawili wamenisaidia sana.
Aha.
So at least saa sina shida. So nikifika kwa nyumba anaangalia sana, ananiambia baba, Teacher Alex ako hapo, ataniletea shida. Namwambia hapana, angalia saa.
Teacher Alex tena.
So nashukuru sana wote.
Halo? Halo? Pale juu nyamaza. Nyamaza. PPU2 na grade 3 nyamaza. Kaa chini. Keti chini. Grade 3 keti chini. Na kama unanisikia na uko pale juu kaa chini. Hapo simame na unyamaze.
So ndio maana nimeona niwapatie kitu kidogo hii yenye niko nayo. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kazi mzuri tunaweza wapatia.
Bado tunaendelea na kutafuta chupa. Kama kuna chupa ya soda iko karibu na wewe ama pengine umepea mtoto wako, tafadhali ningependa hiyo chupa ichukuliwe ipeanwe hapa karibu. Haya, grade 2. Grade 2 class teacher. Please, please, please. March forward. Yeah, ndio huyo.
Yes.
Anaitwa Nancy, mtambue.
Madam Stella.
Madam Stella ndio huyo.
Yes, Madam Stella.
Anaingia, anatembea mwendo wake wa aste aste, ananga haraka. Ehe.
Aste aste Stella.
Hapo hapo, sawa. Wazazi si mnaona?
Umeongea sauti imeisha kabisa.
Grade 2 wazazi. Wazazi wa grade 2, si mnaona mwalimu wenu? Haya, kuja mwambie asante. Haraka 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 haraka. Haraka haraka. Haraka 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 haraka.
Wazazi wa grade 2.
Sawa.
Mzazi wa grade 2 na pia huwa anafunza mathematics grade 4. Mathematics grade 4 ni yake. Naona wazazi wa grade 2, wengine wa grade 4. Grade 3. Grade 3. Wazazi wa grade 3.
Grade 3 please.
Grade 3 nitakata hii mshipi. Grade 3 hamtaki kusimama, si ndio? Ama mko grade 3? Ndio hiyo. Grade 3. Mwarifiwa mkue kwa line sababu ya picha. Mkue kwa line sababu ya picha. Mkue kwa line sababu ya picha.
Hiyo ni grade 3. Wow. Wazazi wa grade 3 ndio wanaendelea na kupeana zawadi. Please watoto, hebu tuketi. Watoto, hebu mketi haraka. Kila mtoto aketi. Grade 3 bado nyinyi ndio mmesimama tu. Kwa nini? Wanaendelea tuna kupiga picha wakipeana zawadi zao. Tuende kwa haraka, tuende kwa haraka wakipeana zawadi, mtu wa picha piga picha alafu tunaendelea na yule mwingine. Alex, please, Alex nisaidie watoto wanyamaze. Nisaidie hapo. Wale ambao mko kule juu, please mnyamaze. Wanaendelea na kupokea picha wazazi wa grade 3 darasa la 3. Sawa. Sawa. Yule mwingine tutaitia Uber, huyu naona tunaendea Embassava. Huyu tutaendea Embassava. Mambo yako sawa hapa. Aha. Sawa. Asante.
Asante. Hao ni wazazi wa grade 3. Wow, mnapenda huyo mwalimu. Mnapenda huyo mwalimu. Teacher Alex, nikisikia kelele wewe ndio nitapambana nawe. Sawa. Asante, asante. Asante. Mwalimu wa grade 4, jitayarishe mahali huko. Tunaingia kwako sasa hivi. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Hata wazazi wengine nawatambua hapa. Wow. Na mwalimu napendwa. Wow. Wale ambao hawana watoto kwa hii shule, si unaona vile walimu wanapendwa na wazazi? Hebu jiunge na hii shule uone. Hata wewe ujue ni nini hiyo inawafanya mkuwe na upendo. Yeah? What is the secret of this? What is the secret? Secret yao ni kusomesha vizuri. Nimesikia hivyo. Na ukiangalia kwa kweli wamesoma vizuri. Si hapa wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe umejionea. Black Americans. Si ndio? Wanazungumza kizungu bwana mpaka wanaweka bongo za kizungu hapa. Yeah. Sawa tu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sawa. Sawa, sawa. Mwalimu wa grade 4, nitengenezee mic, weka kabisa kidogo. Inanifuruta. Inanifuruta. Au niongezee sauti kidogo. Asante. Weka kabisa. Thank you, thank you. Iko sawa? Thank you. Mwalimu wa grade 4, mahali uko please. Jitayarishe. Allah, Allah, Allah. Anaitwa Teacher Alex. Teacher Alex. Teacher Alex. Grade 4 class teacher. Ndio huyo anaingia Alex. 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 Alex Tipi. Alex Tipi. Alex Tena. Ndio huyo. Aya, asante. Mwalimu usijali, nitapigia mkubwa wa Embassava akusaidie. Alex, ingia hapa. Wenda kule. Wazazi wa grade 4, nafikiri mnaona mwalimu wa upper class. Upper classes ndiye huyo. Anaitwa Teacher Alex. Teacher Alex, nimekushangilia sana bana. Ikifika ngiri 10, ngiri moja ni yangu. Thank you, thank you, thank you. Watoto wanyamaze, watoto wanyamaze. Yeah. Thank you. Wazazi wa grade 4, Teacher Alex ndiye huyo. Tusimame, tusimame, tusimame. Tafadhali tukuje tumwambie asante kwa kusomesha mtoto wangu kwa heshima na kumlea vizuri. Si unaona vile mtoto anakuonyesha heshima nyumbani zamani? Si unaona vile mtoto wako anaongea Kizungu? Fluent English. Exactly, exactly. Asante. Even their colleagues appreciating them. By the way, nimeona hiyo na upendo mzuri sana. Asante. Tuendelee na kufika, tuendelee na kufika kwa haraka sana jamani. Thank you, thank you. Wazazi wa grade 4. Wazazi wa grade 4 ndio hao. Ndio hao. Asante, asante. Thank you. Thank you. Ai, ai, ai. Tumeuona mkono wako Bwana. Mengine mazuri tumeona.
Mungu mwema. Unanichekelea wewe, unasema ako na base. Mwalimu wa grade 5. Mwalimu wa grade 5, Madam Joseph. Teacher Joseph. Hey! Anaruka bwana. Teacher Joseph, Teacher Joseph, Teacher Joseph. Teacher Joseph, Joseph, yeah? Teacher Joseph. Teacher Joseph, yeah? Teacher Joseph. Wow, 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 wow. Ukiona time imewaka hiyo ni kumaanisha kumeanza kuwa usiku, kwa hivyo tuende kwa mwendo wa kazi. Aya, mzazi wa grade 5. Mzazi wa grade 5. Mzazi wa grade 5. Mzazi wa grade 5, please. Unamuona mwalimu anayesomesha mtoto wako. Najua mshafika. Hata Teacher Miriam anawaona. Madam Miriam anawaona tu. Mzazi wa grade 5, mzazi wa grade 5. Please. Kuja umwambie asante, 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 asante. Wanaendelea na kuamka, wanaendelea na kuamka, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Asante MC Shedi, nimekuona baba na kutambua huyo tunafanya kazi na yeye. Amekuwa hapa, kwa hivyo ameanza kusema kwaheri. MC Shedi, asante kwa kufika. Thank you. Hao ni wazazi wa grade 5, hao ni wazazi wa grade 5. Asante. Wazazi wa grade 5. Wazazi wa grade 5. Na mkimpea zawadi mtazame picha. Mtazame picha. Aha. Sawa. Sawa. Hao ni wazazi grade 6 class teacher anaitwa Madam Dibora. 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 Ndio huyo ashafika, ashafika. Pokea zawadi yako na wazazi wa grade 6 please mwamke. Sio lazima kuamka, lakini kuna vile unaona mtoto wako anafunzwa vizuri, unakuja unamwambia mwalimu asante. Sawa? Anaitwa Madam Dibora, ndiye huyo anasomesha mtoto wako. Wenye nimeona hapa wanatandika kizungu kama kitu kingine. Mwalimu ndiye huyo. Mwalimu ndiye huyo. Nafikiri wale vijana waliimba hiyo ile song hapo, wametoka darasa. Si ndio? Najua hao vijana wazazi wao wako hapa. Amka kuja mwambie asante. Kuja mwambie asante. Wow, thank you. Thank you. Hiyo ni grade 6. Hiyo ni grade 6. Hiyo ni grade 6. Si hata wewe unaona tunaenda haraka. Tuko karibu kumaliza. Hiyo ni grade 6. Wazazi wanaendelea kupeana zawadi zao. Kumbuka ni shule ambayo inaitwa MERISSAH Educational Center. Tuko hapa tu Pipeline karibu na Wimasi. Ukifika hapo utatupata, tuko hapo tu karibu na Wimasi. Asante. Tuko hapo karibu na Wimasi kwa nyumba ambayo ama building inaitwa State House C. Grade 7 please. Class teacher wa grade 7 please, mahali huko madam ama ni teacher John. Teacher John please. March forward, Teacher John, Teacher John, Teacher John, Teacher John. Teacher John kuja hapa na 100. Yeah. Teacher John ameenda kule. Unajua tunatoshana urefu na yeye. Wazazi wa grade 7, Teacher John ndiye huyo anaingia, huyo ndiye anasomesha mtoto wako. Tafadhali ukiona mtoto wako anaongea kizungu vizuri, huyu ndiye mwalimu ambaye anayedili na mtoto wako.
Karibu, karibu, karibu Teacher John. Yeah. Wow, thank you. Thank you, thank you. Very soon utakuwa speaker wa bunge. Very soon utakuwa speaker wa bunge. Asante. Huo ni mkono wa heshima bana. Thank you. Asante. Teacher John ndiye huyo mwalimu wa grade 7. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na mzazi, uko wewe ni mzazi wa grade 7, wewe ni mzazi wa grade 7. Wow, pesa ndiye huyo. Piga makofi jamani. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwingine, mwingine, next, next. Ndio wanaingia, ndio wanaingia. Teacher John. Hey, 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 hey. Asante. Hata mimi ni wa hiyo shule. Darasa langu liko karibu kufikiwa. Madam Miriam alisema yeye ni mama yao, mimi ndio babu yao. Si ndio? Mimi ndio babu, si ndio? Mwenye kelele, si ndio? Hao ni wazazi wa grade 7. Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Aha, tutaenda kwa grade 8. Mzazi wa grade 7, please. Grade 7. Sawa, kama umeisha grade 8. Si ndio? Grade 8. Anaitwa Madam Lea. Madam Lea, please kuja. Madam Lea. Hai, hai, hai. Tumeona mkono wake Bwana.
Amen.
Sawa tu. Tuendelee, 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 tuendelee. Anaitwa Madam Lea. Shangwe na vigelegele. Huyo ndiye amekamata grade 8. Ndiye amekamata grade 8 jamani. Wow, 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 wow. Thank you. Thank you. Mengi mazuri tumeyaona. Mungu umenena. Hey! Ndio hao wanaendelea kufika wazazi wa grade H. Kama wewe ni mzazi wa grade H, tafadhali na kukaribisha huko mbele kutumpe mwalimu wa grade H Madam Lea mkono wa kusema asante kwa kufunza mtoto wangu, naona anaendelea vizuri. Asante, karibuni. Karibuni. Aha. Madam Caro. Hey. Madam Caro, where are you? Please march forward. Na Kilina wa kitchen, please. All of you are here. Simkuja, simkuja, simkuja. Madam Mascot, please. Even you march forward. Cleaner, cleaner, where are you, please? Jamani, where are you? Uko wapi? Madam Caro. Cleaner, Madam Mascot, please. Wale wa Caro, Caro ndiye huyu. Wale wa Caro, si mnamuona? Caro ni mpishi. Pia na wapewa matunda, mauji, ai nini ingine, maji, si ndio? Ana si ndio? Hata baby class anawapakata, si ndio? Huyo Madam Caro anafanya hiyo kazi yote kwa hiyo shule jamani. Ukimwona hapo na kama ni mtu wake, tafadhali kutumpe mkono wa asante. Cleaner ashafika. Madam wa Scout anataka kuniambia nitakuweka ndani na sijui nitatoka lini. Sawa tu. Sawa tu. Yeah. Nataka tutoke katika kipengele tuingie katika kipengele kingine. Kumbuka hawa ndio wafanyikazi ambao wanafanya hiyo shule ikuwe imeng'ara jamani. So ningependa sana tuwapee makofi. 1 2 3, twende. Piga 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 piga. Asante, asante, asante. Wow, hii mwendo balo kabaidi.
Ni kuona na bina wa moge. Asante. Haya, nataka tuende wapi mwalimu? Cleaner ndiye huyo. Kama wewe ni mtu wake, si ndio? Najua mkifika kwa hiyo shule mnaongeaga na cleaner sana. Ni rafiki yako, ni rafiki yako. Hebu kuja umwambie asante kwa kufanya hiyo shule ikae ikiwe mang'ara. Baadaye sijaingia hiyo shule nikapata uchafu. Huyu ndiye anafanya hayo mambo yote. Hebu tumpe makofi jamani. Thank you, thank you, thank you. Hey, but then let me tell you something. This cleaner, she is everything there. Kukiwa na uchafu huwezi leta mtoto wako hapo, si ndio? Si ndio? Lakini anafanya shule inakaa ikiwa imeng'ara, si ndio? Yaani mwana nola wathi wakatola wa kwa kaka, pekala ba kakita kwa kaka. Ndiye huyu. Tufike hapa, tufike hapa, tufike hapa jamani. Wazazi, wazazi, wazazi. Huyu ndiye anafanya mtoto wako akae mahali ni safi huyu. Tuoke na kuna hokela na mwana wako ndio. Tuoke. Asante. Yeah. Tunaendelea na kupeana, tunaendelea na kupeana zawadi zetu. Aliye mwenye ako kwa stage saa hii ni cleaner, ni cleaner. Watoto wangu wewe, watoto wangu wewe. Marisa, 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 si mnyamaze, sawa? Aya, mnyamaze. Aya, huyo ni Madam wa Scout, anasaidia Madam Miriam ama director wa shule kwa kila jambo ya festives, si ndio? Na kama kuna kitu kingine ambayo inahitajika, umeona vile watoto wameperform vizuri, kazi ni yake. Tumpigie makofi jamani. Amefanya kazi mzuri ama hajafanya? Si amefanya? Si amefanya? Ampe kofi moja. Mwalimu pole, lakini ukie tena wake. Pole, pole sana. Okay. Kwa hivyo kama wewe najua kuna wazazi hapa. Mkifika hiyo shule ama hapo shule mnaongeanga na yeye. Wewe ni rafiki yake. Wewe si wewe ni rafiki. Uko na marafiki hapa. Wale watu wa scouts, ndio? Wazazi wa scouts ndiye huyu sasa. Kuja hapa. Mama wewe tuko. Si tukuje hapa. Madam wa scout ako hapa na wakungoja, anakungoja, madam wa scout anakungoja, mumpe zawadi please. Wewe mzazi ambaye uko na mtoto kwa scout, wewe mtoto ambaye uko na mtoto kwa scout, kanyanga mbele, umpe mkono wa asante. Haya, na kama hawako ama unaendelea na kujitayarisha, utampea tukimaliza ama utamuona kando. Thank you. Kwanza mimi nitakupea zawadi. Nitakupea zawadi. I will send it into kwa M-Pesa yako. Yeah, asante. Ile ingine tunataka tuende kwa certificate. Let us award this. Eh? Aya, kila mtu weka mikono hapa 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 hapa. Hello? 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 Weka mkono hapa, weka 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 hapa. Igwe! Watu go twende, Igwe! Tena tena, twende watu go. Sauti sauti, Igwe! Haya, nilikuwa nataka hivi. Nimebadilisha hiyo nilete ya mwalimu Madam Miriam ama director of our school. Kama uko na zawadi ya director, simama hapa sasa mwalimu. Kama uko na zawadi ya our director, march forward. Najua nyinyi ni wengi. Najua nyinyi ni wengi. Tukuje, tukuje, tukuje sasa, tukuje sasa. Hai, hai, hai. Tumeona mkono wake Bwana. Sauti ishaharibika jamani. Mmenifanya nikaongea sana.
Ndio hao wameamka. Nimejua tu. Nimejua. Here. Wow. Anaitwa Madam Mira, director of our school. Tumuonyeshe upendo sisi kama wazazi. Tuingie march forward. Kumbuka shule inaitwa MERISSAH Educational Center under Madam Miriam, our director. Ukiwa uko hapo nje hauna shule ya kupeleka mtoto wako ama mali yako anafanya vibaya, come and try MERISSAH Educational Center and you will not regret.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu? Tupate wapi tena mwalimu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Tena, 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 tena.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu?
Tena, tena. Tupate wapi tena mwalimu kama huyu?
Ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Tena, tena, tena. Manye.
Ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Rudia tu, rudia tu, rudia tu, rudia tu hapo.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu?
Hakuna.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu?
Hakuna.
Ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Mwenye.
Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Katika wanitongelea huu. Ingekuwa wewe ningerudia tu hapo.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu? Tupate wapi tena mwalimu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae, maisha ya mtu hupangwa na Mungu.
Hey!
Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Tumewaona watu waliouza karanga, kubuyu na mahindi ya kuchoma.
Tiwo. Aha.
Leo hii wanaendesha magari, nyumba nzuri na wanasomesha.
Twende.
Tupate wapi tena mwalimu kama huyu? Tupate wapi tena mwalimu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ae.
Hao ni wazazi ambao wanasomesha watoto wao katika shule ya MERISSAH Education Center.
Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo.
Let us march forward.
Kazi ya Bwana uifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Tena.
Kazi ya Bwana uifanye kwa moyo. Kazi ya Bwana Teacher Miriam fanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Oh, kazi ya ualimu mama uifanye kwa moyo. Kazi ya kufunza mama uifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani. Kazi ya upendo mama uifanye kwa moyo.
Mama.
Kazi ya kufunza mama uifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Wow. Shangwe na vigelegele. Anaendelea kupokea zawadi ni director wa shule ya MERISSAH Educational Center, Madam Miriam. Anodwini simu hiyo ya nyako munenga mithinzio nangotila. Mtampia baadaye. Bila kusukumwa wala kubembelezwa zamani. Asante, asante, asante. Tumpigie makofi kwa kazi nzuri anayofanya.
Teacher Miriam, we love you.
Wow.
We love you.
Okay.
Kwa sababu we love you, because we love you. Now nataka utuelekeze tunaenda na mtaratara upi kupokea cheti ama vyeti zetu. Oh, sawa, asante. Niitie yeye.
Hello. Mimi sijui niseme nini mbali ni Mungu. Na huyo Mungu ndio nataka kumtambua sasa hivi. Ningependa kuita grade 6 wenye wanangojea mtihani wao wa KPSEA come date 27 wasimame. All grade 6 wakiambatana na wazazi wao. All grade 6 wakiambatana na wazazi wao. Karibu pastor. All grade 6. Sasa tumeingia katika ile hali ya maombi sasa. Grade 6 wanaongojea kufanya mtihani. Grade 6, grade 6, grade 6 kwa haraka. Grade 6 Dorcas, hurry up. Dorcas, hurry up. Grade 6, can you run? Run. Grade 6, can you run? Grade 6, can you run? Grade 6, can you run? Wazazi wao kuwa nyuma ya mtoto wako. Wazazi ukuwe nyuma ya mtoto wako. Leo ni ile siku sasa. Wazazi kuwa nyuma ya mtoto wako. Kuwa nyuma ya mtoto wako. Wazazi wa grade 6 kuwa nyuma ya mtoto wako. Wazazi wa grade 6 tuharakishe. Tuharakishe. Sitaki kuambia mkimbie. Sitaki kuambia mkimbie, tuharakishe tu.
Ya, tunangojea wazazi ama ni hao tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuomba ni kwa ajili ya watoto wetu, na ninaamini ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni anaenda kuwabariki na anaenda kusimama ni kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo tu ninajua kwamba Mungu tunayemtumikia, wazazi wakiendelea kukuja, ya kwamba anaenda kusimama na anaenda kutawala na Mungu. Kwa hivyo najua sisi wote tunatakia.